Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu mahali popote unaponitazama, unaposikia sauti hii, nataka tusemezane kidogo tu, na ninaamini kabisa utaenda kusaidika, na kama una maswali unaweza ukauliza, ruhusa kabisa, utaweka komenti yako hapo chini na Mungu wetu atakubariki. Kila komenti utakayoweka nitaijibu na Mungu wetu atakubariki sana. Nataka kuongea kuhusu kuvunja madhabahu ama kuvunja laana. Ukiona mtumishi yoyote, mchungaji yoyote, mwalimu yoyote, aposto yoyote, yani mtume, nabii yoyote ambaye anakuambia utoe sadaka ya kuvunja madhabahu ni mwongo, ni tapeli na ni mwizi. Inakwambia usikie kabisa, ingie hapa kwenye akili, itoke kwenye akili, ingie kwenye moyo, uhifadhi, itakusaidia. Haleluya. Mara nyingi nakuja hapa kukueleza na kukusaidia, kukuelimisha ili utoke katika ujinga na uongo ambao umetengenezwa na baadhi ya wahubiri ambao wanajiita kwamba ni watumishi wa nani? Wa Mungu, lakini sio. Na wengine si kwamba wanapenda, wana nia nzuri, lakini kwa sababu walipandwa kwenye msingi huo, japokuwa katika mioyo yao wanatamani kumtumikia Mungu, wanaweza wakawa wanafanya hili pasipo kuelewa, kwa sababu hawajaifanyia research Biblia. Mimi ni mtu wa kufanya research. Tangu nilipookoka sikukubali tu kuhubiriwa na kuambiwa kila kitu na mchungaji ama na mtume ama na nani. Hata leo aliniambia nikapona. Si kila kitu alichokuwa ananiambia na kikubali. Mimi nilikuwa ni mtu wa kuchunguza maandiko na kuelewa. Kwa hivyo unaweza ukahubiri kitu lakini kila kuingia kwa maandiko nijikuta umesema tofauti. Hapo tunaachana kwa nia nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaweza nikaendelea kukusikiliza kwa yale mengine, lakini kwa hilo ambalo umeenda wrong, najua tu hapo umeenda wrong, na mimi nabeba kile cha kwangu ambacho kitanisaidia. Kwa hivyo nakuchanua na wewe mtu wa Mungu ambaye popote unaweza kuwa kanisani, unaweza kuwa pia kwenye kanisa nzuri na mchungaji wako akakosea pasipo kuelewa, lakini vizuri kushika Biblia na kuisoma. Biblia inasema kwamba Waberoya walikuwa ni watu ambao wa kuchunguza maandiko. Walipokuwa wakihubiriwa ama walikuwa wakifundishwa, walikuwa wanaenda nyumbani wanachukua maandiko wanachunguza vile walivyoambiwa kama ni hivyo ama sivyo. Walipokuta ni kweli, basi wakaamini. Kwa hivyo usiamini kila jambo. Biblia inasema kwamba mjinga huamini kila jambo, lakini mtu mwerevu huangalia sana vile aendavyo. Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu. Hello. Kwa hivyo kila mtumishi yote anakuambia beba, toa sadaka uvunjiwe laana, toa sadaka uvunjiwe madhabahu, ni mwongo na ni tapeli. Kwa nini nasema hivyo? Wacha tuende kwenye maandiko, kwa sababu maandiko ndio msema kweli na ndio ambaye yanatusaidia. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema kwamba hivi: nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila na waa, yaani Kristo. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba hatukukombolewa kwa vitu vinavyoharibika, kwa fedha au kwa dhahabu, tupate kutoka katika mwenendo usiofaa tuliopokea kwa baba zetu, lakini kwa damu ya Kristo Yesu isiyokuwa na mawaa wala ila ndani yake. Kumbuka katika Agano la Kale walikuwa wanatoa damu ya ng'ombe, walikuwa wanatoa damu ya mbuzi, walikuwa wanatoa damu ya njiwa, damu ya kondoo, hizo zote zilifanyika. Lakini katika New Testament hatuitumii tena damu ya ng'ombe wala kondoo wala ng'ombe wala njiwa. Tunaye damu ya Kristo ambaye ndiyo inatukomboa sisi sote. Kwa hivyo mtu yote ambaye amepewa kipawa cha kukuombea upone, cha kuvunja laana, cha kuvunja madhabahu, basi na kitumie kwa njia halali, Mungu atambariki. Kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 10 sura ya 8 nasema, fufueni wafu, takaseni ukoma, toeni mapepo, mmepewa bure, toeni bure. Kwa hivyo hakuna sadaka ya kuvunja madhabahu wala hakuna sadaka ya kuvunja laana. Ili nataka kuambia kuingia kliniki kabisa na liingie katika moyo wako na litakusaidia. Shida wa Kristo huwa tunaambiwa tupokea, lete, unasikia hata siku hizi kuna ofisi za kuona mchungaji ama kuona aposto ama kuona nabii, unaingia unatoa pesa, ukimaliza kumwona akikutabiria ni pesa, haya akivunja laana ni pesa, akivunja madhabahu ni pesa. Sasa sijajua hizo madhabahu zinavunjwa kwa jinsi gani, kwa sababu ninajua Kristo ndio mwisho wa kila kitu. Yaani kama kuna ng'ombe zilichinjwa, kama kuna kondoo zilichinjwa, kama kuna njiwa zilichinjwa, basi Yesu alichinjwa akamwaga damu yake ili awe fidia ya dhambi zetu, tukupone bure, tufunguliwe bure, tuwekwe huru bure. Haleluya! Kwa hivyo ukiona mtumishi yote ambaye anakuitisha fedha anakwambia unatakiwa utoe hela fulani, eti 50,000, 100,000, 1,000,000, sijui 2 milioni, laana za kwenu zivunjwe, madhabahu za kwenu zivunjwe, huyo ni tapeli na ni mwizi. Kwa hivyo achana naye, kimbia na utoke hapo mara moja. Haleluya! Ha, labda unaweza kuniambia umetoa pesa zako na ukavunjiwa laana na ukaona laana imeondoka. Sikiliza nikwambie, hata kwa shetani kuna miujiza, hata kwa ibilisi pia kuna miujiza. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha waraka nani Mathayo 24 mstari wa 24 ya kwamba kutatokea manabii Wa uongo na Makristo wa uongo, na Biblia inasema kwamba watafanya biashara na miujiza mikubwa na watapoteza wengi, yamkini hata wateule. Yaani hapa ni si mchezo, hata mteule aliyeteuliwa na Mungu kwenda mbinguni anaweza akapotezwa na shetani na manabii hawa wa uongo, kwa sababu kuna walimu wa uongo, kuna mitume wa uongo, kuna manabii wa uongo, lakini pia kuna original. Haleluya! Kwa hivyo kama kuna original, usipinge uwepo wa manabii, usipinge uwepo wa mitume, usipinge uwepo wa wachungaji, walimu ama wainjilisti, kwa sababu kuna wa uongo. Elewa kuna fake na kuna original. No fake without original. Kwa hivyo kama kuna fake, tafuta original mahali ambapo iko, kwa sababu fake ni copy ya original. Hakuna copy bila original. Ukiona copy mahali, tafuta mahali original iko. Kwa hivyo yote anayekwambia vunja madhabahu na kwa pesa, vunja laana kwa pesa, huyo ni mwizi na ni mnyang'anyi. Tunaye sadaka moja tu ambayo ilitolewa, ambaye ni Yesu Kristo, alimwaga damu yake ili sisi tupone katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Ninaamini mtu wa Mungu ananisikiza na unafurahia kile ambacho nakueleza. Ukitaka kujua, kasome kitabu cha Mathayo mpaka Revelation. Kwa nini mitume hawajahubiri mambo haya? Hawajasema watu watoe pesa wavunjiwe madhabahu, hawajasema watu watoe pesa wavunjiwe laana. Hii ya sasa ni utapeli na ni wizi. Katika Agano la Kale kuna ng'ombe zilitolewa, kuna njiwa, kuna kondoo, kuna mbuzi zilitolewa kwa ajili ya kutoa dhambi, na si kutoa, ilikuwa inafunikaga tu, kwa sababu haikuwa inaweza kuondoa dhambi. Lakini sasa tuna damu ya Kristo Yesu ambaye alitiwa mafuta ili sisi atufungue, atutoe kuwa mateka, atutoe katika ile hali ya kuwa watumwa, atutoe katika hali ya upofu wetu, katika hali ya magonjwa yetu, tupone bure, for free in the name of Jesus. Yaani inamaanisha kwamba unapotoa sadaka, hakikisha kwamba ni sadaka ya moyo ambao ni wa shukurani, kwamba umepona, umefunguliwa, sasa unaenda unabeba sadaka yako. Ndio maana wengine wanaweza katoa viwanja, wengine wanaweza wakatoa mamilioni ya pesa, wengine wakatoa hata magari. Yaani anapoona nilikuwa na kansa, nimetembea hospitali, nimeenda kila mahali sijapona, akapona. Yeye mwenyewe kwa hiari yake tokea nyumbani nasikia hapana, vile nimepona, hata ile shamba la nini, wacha nikae nitumikie Mungu. Hata gari nani, wacha nilipeleke likafanyie kazi Mungu. Hata ile mapesa nimeweka kwa benki yani, wacha nitoe nishukuru Mungu. Na huo ndio moyo ambao Mungu anaupenda, si wa kulipishana. Kwa Mungu hakuna biashara inafanywa ndio uweze kupona. Sasa kama ni pesa ilikuwa inatolewa, nikuulize tu swali, kama ni pesa ilikuwa inatolewa ndio mtu avunjiwe laana, ndio mtu avunjiwe madhabahu, maskini wangekuwa wapi? Kumbuka Biblia inasema kwamba habari njema ni kwa masikini. I know what you know what I'm saying. Yaani kwa habari njema haikuletwa kwa matajiri. Habari njema haikuletwa kwa watu waliosoma. Habari njema haikuja kwa watu ambao wanajiweza. Habari njema ni kwa ajili ya maskini, mtu ambaye anajiona hawezi isipokuwa ampate Kristo. Haleluya. Unaweza kuwa ni tajiri wa vitu vya dunia hii, lakini bado wewe ni maskini, maana bado wewe ni mgonjwa, bado una kansa, bado una kisukari, bado una pressure, bado kuna mateso kwenye maisha yenu, kuna laana za kweli za kukula. Unachohitaji ni kumpokea Yesu kama hujampa Yesu maisha. Ukimpokea Yesu, laana inavunjwa bure, madhabahu zinavunjwa bure. Haleluya. Kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 5 sura ya 17 inasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, yamefanyika mapya. Sasa hauna haja ya kwenda kubageni kutoa sadaka. Unapokutana na mtumishi kwenye meza anakuambia mwanangu, unajua anatoa zile sauti za kutisha, ninaona kuna laana huko kwenu. Kwenu kumekuwa watu hawaoleki kizazi hadi kizazi. Hata ukiangalia vizuri hapo kwenu kuna tasa ama sio? Na unaona ni kweli. Sasa lazima utoe sadaka ya 50,000 ili laana yako ivunjwe. Huyo ni tapeli, kimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi sauti yake anatoa inaangusha nyumba, wewe toka na uende. Lishike neno la Mungu litakusaidia. Wacha tusome kitabu cha Ibrania ile sura ya 10 kuanzia sura ya 8. Mtu wa Mungu, nataka nikuchanue. Niko hapa kukuchanua, siko hapa kwa ajili nyingine. Na itakusaidia sana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo hata wewe ukielewa nimekuchanua, ukitaka kunibariki songe mbele na kazi ya Mungu, it is ni umewekwa free. Lakini siko hapa kwa ajili hiyo, niko hapa kwa ajili ya kukuchanua kwa utukufu wa Mungu. Sikiliza hapa. Kitabu cha Ibrania ile sura ya 10 kuanzia sura ya 8, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Mstari wa 9 anasema ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza, yani agano la kwanza, ili kusudi asimamishe la pili, yani asimamishe agano lingine ambayo ni New Testament. Haya, mstari wa 10 anasema kadhalika kwa mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Sura ya 13 nasema tangu hapo akingojea hata adui zake waweke chini ya miguu yake. Mstari wa 14, maana kwa toleo mara moja, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa.
Mm-hmm. Haleluya. Kwa hivyo ukishampata Yesu, Biblia inasema kwamba zamani zile walitoa dhabihu na kila kuhani alikuwa anatoa dhabihu mara kila siku, na hata yeye alikuwa anatoa kwa ajili yake, maana hata yeye alikuwa ni mwenye dhambi. Lakini sasa hivi tuna dhabihu takatifu ambayo ni Yesu. Yesu hakutenda dhambi, hakuiba, hakusema uongo, hakufanya uasherati, hakuwa mlevi. Yesu alikuwa ni mtakatifu from beginning. Yaani yeye ni mtakatifu, ataishi kuwa mtakatifu na atakuwa mtakatifu. Tumeelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo alimwaga damu yake ili wewe upate ukombozi wa bure, ufunguliwe bure, uwekwe huru bure, usionewe tena na mashetani katika jina la Yesu. Ndio maana sisi watumishi wa Mungu tumepewa vipawa vya kuponya wagonjwa, vya kufungua waliofungwa na nguvu za giza. Hizo malaana za kwenu zote ambazo zimekufunga, wakati tunapookoka tunainua mikono tunasema hayatoka kwa jina la Yesu, inaondoka for free. Haleluya. Hili ukiona mtu amekuwekea sadaka hapo anakuambia vunja madhabahu, kuona mchungaji ni pesa, kuvunja madhabahu ni pesa, kuvunja madhabahu ni pesa, ni tapeli. Wewe ni tapeli, nakwambia wewe ambao uko hapo kwenye ofisi yako, ambao unadanganya mtu sahihi na unaniona, wewe ni tapeli. Wacha kudanganya watu. Hakuna kwenye Biblia mahali tumeona wakina Petro, wakina Paulo, wakina John, wakina Jacob, wakina Luka, hao wote tumewasoma kwenye Biblia from Matthew to Revelation. Hakuna mahali popote tumewahi sikia dhabihu zinatolewa, sadaka zinatolewa ama dhabihu zinatolewa ndio laana ivunjwe, eti ndio madhabahu zivunjwe. Hakuna kitu kama hicho. Hao wote nao wanafanya kazi hizi ni matapeli. Hebu sema ni tapeli kwa herufi kubwa, ni matapeli na ni majambazi. Robbery without violence. Do you understand what I'm saying? Hallelujah. Yaani unapigwa ngeta bila vita. Ngeta ya silence. Hauumizwi mahali, unanyang'anywa pesa yako hata ukienda mahakamani hawezi takiwa kwa sababu ni wewe mwenyewe ulimpatia kwa kuamini. Maana imani kwenye mahakama, mahakama imepeana uhuru wa kuabudu. Yaani sheria zinasema kwamba mtu ana uhuru wa kuabudu kile kitu anachotaka. Kwa hivyo ukienda mahali, ndio maana manabii wa uongo wako na serikali haziwezi kuwastaki kwa sababu ile ni mambo ya kiimani. Mimi nakusaidia kwa sababu ni imani baida kwa imani. Kwa hivyo mimi nakusaidia pia kwa imani ya kweli. Utoke kwenye imani ya uongo uingie kwenye imani ya kweli. Kitabu kile cha Yohana ile sura 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kitabu kile kile cha Yohana ile sura ya 10 sura ya 10 nasema mwizi anakuja kuchinja, kuharibu na kuua, lakini Yesu mimi nimekuja ili muwe na uzima tena muwe nao tele. Kwa hivyo Yesu alitolewa sadaka ili upate uzima. Hakuna mtu mwenye laana anakuwa na uzima. Uzima ukiwepo laana inaondoka. Uzima ukiwepo katika maisha yako, unaingia kwenye ndoa, unapata ndoa yako inakuwa nzima. Kwenye biashara, biashara yako inakuwa na uhai. Kwenye kazi yako, kazi yako inakuwa na uhai. Kwenye familia yako inakuwa na uhai. Maana yake uzima si wa mwili tu, uzima ni wa kila kitu kinachowaki kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini mtu wa Mungu umenisikiza mahali ulipo. Kwa hivyo shika sana ulicho nacho, asije adui kunyang'anya. Yesu ndio sadaka yetu. Tumetolewa sadaka pale msalabani. Yesu akamwaga damu yake tupone bure. Unapotoa sadaka unamkana Yesu akufa kwa ajili yako. Unapotoa sadaka unasema Yesu, wewe sina haja na wewe, pesa yangu ndio nataka nikomboa. Kwa hivyo hata kama kutokea muujiza, Yesu hayupo. Maana Biblia inasema kwamba watafanya ishara na miujiza mikubwa. Matapeli ni wengi na wanaibia wengi na wananyang'anya wengi. Leo kuna watu wamefilisika kwa sababu wamewekwa vitu ambavyo kila siku ukienda kwa nabii anakuambia naona kuna tatizo huku nyumbani kwenu, sijui naona nyoka kwenu, sijui naona kitu fulani kwenu, toa pesa fulani, mpaka mnabageni mpaka pesa. Mwingine aliniambia alitishwa 50,000 ya Kenya, Kenya money 50,000. Laana yake ivunjwe. Kuna madhabahu imejengwa juu ya maisha yake inatakiwa ivunjwe. Kwa hivyo anapaswa atoe 50,000 ndio madhabahu iondoke. Hiyo ni utapeli na wizi. Nyunyiza damu ya Yesu kwenye moyo wako. Yaani mpokee Kristo aingie maishani mwako. Kama hujampata Yesu ndugu, huwezi ukajiponya. Huwezi ukajifungua, hata uende kwa mganga wataendelea kukujaza mapepo. Maana shetani ni shetani tu, hata uende kwake ataendelea kukuangamiza. Hata ucheke naye, hata utabasamu naye, hakupendi. Hiyo ujue shetani hakupendi. Shetani muuaji, siku zote ni muuaji. Hata wewe mwenyewe ni shuhuda, unajua kuna watu na magari wanaendesha kwa barabara, lakini sasa hivi wameoa watoto wao, wamelala na wake zao na wa mama zao, wengine wamelaiti hata wazazi wao kwa sababu ya tamaa ya pesa ya dunia. Wengine hata wanapewa masharti ya kutokuoga, wengine kwa sababu shetani ni muuaji. Yaani unamfanyia kila kitu, unatoa mpaka sadaka mpaka za watu, lakini bado hakupatii furaha. Kwa hivyo furaha ya kweli na utajiri wa kweli unapatikana kwa Yesu. Uzima wa kweli uko kwa Yesu, maisha ya kweli yako kwa Yesu. Mpate Yesu, laana iondoke for free. Kwa hivyo elewa, kama una swali uulize swali kulingana na maandiko. Kama kuna kitu kwa sababu kuna wengine wanakujaga hapo wanajifanya fanya wanajua sana. Anaanza kusema oh, sasa unaongea without, hauna chochote ambacho una mention nacho. Unapotaka ku comment kitu, kwa mfano kama unataka kuonyesha kwamba kuna hiyo si sawa ambacho ninachokiongea, thibitisha kwa maandiko yaliyo sahihi. Haleluya, na tutasaidiana na utabarikiwa. Kwa hivyo mtu wa Mungu ambaye uko hapo, kama uliwahi toa pesa mahali ukatapeliwa, umewahi toa pesa mahali ukavunjwa laana, sijui ukavunjwa madhabahu, sasa ni wakati wako kurudi kwa Mungu. Inawezekana hata wengine wanatembea na mifupa Na vifagio na mawe na keki sijui na nini hizo zote na misumari. Umetapeliwa. Kwa Yesu ni bure. Sadaka za Agano Jipya hazina ulazima, zinataka moyo wa shukrani, moyo wa upendo, moyo wenye imani. Hiyo ndio Mungu anapenda. Maana moyo wa imani unapotoa sadaka unatoa mpaka zile zinatarisha mtu kabisa, anajisikia ni kama ukimwangalia unafikiri kama amepoteza, lakini Jehova Mungu anashughulika na maisha yake. Halo. Kwa hivyo sadaka ni Yesu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae kuwa sadaka kwa ajili ya ulimwengu, ili tukimpokea tupone, tufunguliwe, tuwekwe hai. Haleluya! Ndio maana Biblia inasema kwamba alibeba kwa kupigwa kwake tuliponywa, alibeba magonjwa yetu na madhaifu yetu yote ili tuwe huru. Unaweza ukatembea bila ugonjwa, unaweza ukatembea bila laana za kwenu, unaweza ukatembea bila madhabahu za kwenu, ukawa mtu different, maana Yesu akiingia maishani mwako anatengeneza, ni engineer. Tumeelewana? Haleluya. Labda uko hapo na umesikia hili neno kwa dakika chache tu na ungependa kumpa Yesu maisha. Unasema, mchungaji, nimesikia hili neno, nimesikia limeingia moyoni mwangu na mimi najua nimetoa hizo fedha mara nyingi, lakini sijawahi kumpa Yesu maisha. Ndio maana unatembea kwenye shida. This is your time. Hii ni time yako. Biblia inasema wokovu ni sasa, si kesho. This time, wakati unaposikiliza ndio Mungu alitaka usikie ujumbe. Hebu inua mikono yako juu na ungependa kumrudia Yesu, inua mikono yako. Hii ni kuamini na kukiri tu kwa kinywa chako. Kitabu cha Warumi ile sura ya 10 kuanzia mstari wa 9 mpaka 10 nasema kwa moyo mtu ukiri kwa moyo mtu amini hata kupata haki, na kwa moyo mtu ukiri hata kupata wokovu. Kwa hivyo unapoamini moyoni mwako ya kwamba Yesu ni Bwana, na unapokiri kinywani mwako ya kwamba Yesu ni Bwana, unapata wokovu for free. Laana zinaondoka sahihi na kuombea zinaondoka bure kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kama umesikia hili neno na umeamini, inua mkono wako juu, funga macho yako dakika moja tu, sema: Bwana Yesu, ninajua mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako nikiamini Yesu ulikuja hapa duniani katika mwili na ukateswa msalabani na ukafa na ukazikwa na siku ya tatu ukafufuka na leo uko hai na uliyafanya haya kwa kunipenda mimi. Ninakuja kwako Yesu Kristo, nisamee dhambi na makosa yangu. Ninakupokea leo ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ninaamini kwa moyo wangu na nakiri kwa kinywa changu ya kwamba nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Asante Yesu kwa kuniokoa. Basi neno ndio hilo, umeshaamini na umeokoka. Kwa hivyo sasa umeokoka, tafuta kanisa la kiroho, nenda pale ambie nilisikia mahubiri madogo tu, lakini neno nililosikia liliingia moyoni mwangu na nikaamua kumpa Yesu maisha. Tayari umesamehewa, ni mtoto wa Mungu. Sasa kama kuna kisirani iko ndani yako, kuna madhabahu iko ndani yako, kuna giza iko ndani yako, kuna gonjwa, kuna utasa, kuna divorce, kuna chochote kinachokufuatilia, labda ulikiona kuko na habari kinakufuata, this is your time kufunguliwa bure for free. Hallelujah. Basi funga macho yako nikuombee katika jina la Yesu Kristo, na uamini na inaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Na kitu chochote kinaweza kuhappen kama ni pazuri, na Mungu atakusaidia. Inua mikono yako juu, funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ndugu huyu ambaye amekupokea, asante kwa dada, mama, hata mzee. Natangaza kwa jina la Yesu, kupitia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, tupone bure katika jina la Yesu. Akiwepo mgonjwa mwenye makisirani, mikosi, madhabahu zote na inavunja kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kama neno lako linavyosema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 5 sura ya 17 ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale imepita imefanyika mapya. Natangaza upya katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Laana zote za utasa, za ulevi, laana zote za umalaya, laana zote ambazo Bwana ni za ulevi na zikemee, zimwachilie kwa jina la Yesu Kristo. Laana zote za umaskini, magonjwa, divorce, utasa, toka kwa jina la Yesu Kristo. Roho zote ambazo zimekufunga usifanikiwe kwa jina la Yesu, toka juu yake. Achilia huyu mama, achilia huyu mzee, achilia huyu kijana kwa jina la Yesu Kristo, na kuamrisha sasa, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Una uhalali tena juu yake. Huyo ni mtoto wa Mungu, amenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa sadaka ya Kristo kwa Yesu. Huyo ni mtoto wa Mungu, and I declare now, sasa wewe ni mtoto wa Mungu, umebarikiwa. Kila ufalme wa giza ukuachilie kwa jina la Yesu. Laana za kifamilia, laana za ushirika, laana za kibinafsi zote ziondoke kwa jina la Yesu Kristo. Laana za tangu wakati wa Adamu, toka juu yake. Huna mamlaka tena, huna uhalali, toka kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza sasa, you are free in Jesus name. When you believe, utajiangalia, utakuta uko sawa. Mimi nimemaliza ujumbe na nakwambia Mungu akubariki sana. Tukutane tena masaa mengine kwa utukufu wa Mungu. Bye bye. Hallelujah.